Za kumbukizi mwaka 2017, hii ikiwa ni awamu ya pili. Kumbuka kwamba hizi ni taarifa ambazo wanahabari wa KTN News walizuru nyanjani na kukuandalia, pamoja pia na taarifa ambazo wewe ulizipendelea sana mwaka huu wa 2017. Karibu mtazamaji, na mie jina langu ni Nicholas Wambua. Tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Kisumu ambapo kila mara tunapozungumzia uvuvi katika kaunti ya Kisumu basi tunahusisha uvuvi na ngono. Lakini kama anavyoarifu Shadrack Miti ni kuwa kuna baadhi ya wanawake ambao sasa wameasi biashara ya uvuvi na hivyo basi kuanzisha biashara zingine ili kuepuka maswala ya ngono.
Hii ni Sindo Beach katika kaunti ya Homa Bay. Wanawake hawa wapo hapa kununua samaki au omena, lakini uhaba wa samaki hasa dagaa huwalazimu wavuvi na wenye mashua kugeuza kanuni. Ingawa wanawake hawa wanazo pesa mkononi tayari kwa biashara, ununuzi wa bidhaa hii si rahisi. Uamuzi wa ni nani atakayeuziwa hutegemea wavuvi na wenye maboti, wala sio fedha walizo nazo wanunuzi. Tunaarifiwa kwamba ili biashara ifanyike pasi na tatizo lolote, ni lazima baadhi ya wanawake hawa wawe kwenye uhusiano wa mapenzi na wavuvi ili wapewe kipaumbele.
If everybody's buying the trap at 1,000, I have 1,000, another person has 1,000, they leave me and give to another person. So there's that possibility that we have that segregation, and this could be indicating that we have this issue of Jaboya, although it is not done openly.
Hii ina maana kuwa wanawake hao hugharimika maradufu. Kwanza ni lazima wahusike kimapenzi na wavuvi na wamiliki wa maboti ili warahisisha kuhudumiwa kabla ya wengine. Na kisha wajapo kuchukua samaki ni lazima walipe kati ya shilingi 500 na 1000 kwa kila beseni la omena. Hali hii imewatia wengi wa wanawake hawa katika masaibu ya kudhulumiwa kimapenzi, hasa kunaposhuhudiwa uhaba wa samaki. Japo samaki wanunuliwa kwa kushiriki mapenzi, idadi kubwa ya wanawake wasiokuwa na umbo la kuwavutia wavuvi na wamiliki wa mashua hutengwa na kuwekewa vikwazo kwamba sura zao hazijafurahisha.
This has made most women vulnerable because you find that most of them are widows. They have children to take care of.
Kuna wakati wengine kama mama wanakuja, itatubidi yeye kama yeye anakula, alikuwa anataka samaki, saa zingine akuwe na urafiki na mtu wa madhara ama jaboya, kwa Dholuo anasema jaboya. Sasa hiyo jaboya mtu anaweza kaa naye, akienda ziwani huko, kesho asubuhi akija hivi, huyu mama anaenda na trafu yake, ananiwekea hapa omena.
Lakini bado hali ya utekelezwa kwa mapendeleo, vipo vigezo maalum ambavyo ni lazima vizingatiwe.
Tena wanaangalia mavazi, ukivaa vibaya vibaya kama sisi hivi hapa utapata. Inataka ile nguo inakufinya kidogo, figa ondoke, lakini kama sio hivyo kama umeparara kuanzia kichwa kama mimi, hapa utapata.
Na hata baada ya kupata kibali maalum machoni mwa wauzaji samaki, ni lazima wanawake hawa wakabiliane na ushindani mkali kutoka kwa wanawake wengine. Inasemekana wapo wavuvi na wamiliki wa mashua wengine ambao wajumuisha mama mzazi na bintia katika mtego huu.
Akikuja anataka kae na wewe, saa zingine anakuweka mix na mama yako. Kama mama amekubali, yeye pia anataka omena. Mimi pia nimekubali, mimi pia nataka omena. Si hapo tutakaa na mamangu kwa bwana moja.
They are really suppressed in terms of ensuring that they are able to give themselves their physical body to be able to get fish, even despite the fact that they can have some capital which they want to put in the business.
Lakini sasa hali inabadilika. Baada ya kudhulumiwa, wanawake waliochukuliwa kuwa wasiofaa na kupungukiwa na urembo waliamua kuachana na biashara ya samaki na kujitosa katika biashara nyingine.
Akikupatia dagaa na wewe unalipa kwa mwili yako. Sasa tukaona hiyo hatuwezi.
Wanawake wengi katika kaunti ya Homa Bay wameanza kujiunga na makundi ya kina mama kwa lengo la kuanzisha biashara. Hili ni kundi la kina mama la Nyamaranda Mothers Women Group. Ni baadhi tu ya wanawake waliolazimika kuachana na biashara ya samaki kutokana na dhuluma walizokuwa wakipatana nazo.
Watu ambao wanavua wanaangalia vile umejivaa na vile umejipodoa, na kama uso imechechuka huwezi pata omena.
Wamama wazee ndio wanahangaika.
Biashara hii imeendelea kupanuka na sasa bidhaa zao zimepata umaarufu katika mataifa ya nje na kaunti zingine za karibu na mbali.
If there are alternative sources of income that our women can get that allow their dignity to be restored, allow their dignity to be upheld, and even the girls, then this will safeguard our generation from even getting HIV and AIDS.
Ingawa uvuvi ndicho kitega uchumi kikuu katika maeneo ya Nyanza, wanawake hao wamedhihirisha kwamba ununuzi na uuzaji wa samaki sio tegemeo la pekee.
Nikichukua omena ya shilingi 500 na napata faida ya shilingi 10, saa zingine pesa inapotea. Sasa ilikuwa kazi ngumu.
We are encouraging more women to join such groups so that they are able to get money to take care of their children.
Baada ya kuuasi uvuvi na biashara ya samaki, sasa wanahisi kuwa huru mbali na kushika usukani wa maisha yao pasi na vikwazo vyovyote. Shadrack Miti, KTN News.
Katika msimu wa siasa hapa nchini Kenya mwaka 2017, kinara wa NASA Raila Odinga alitoa wito kwa mabunge ya kaunti kuunda mabunge ya mwananchi. Mark Namaswa ana jicho la kina kuhusiana na hii taarifa.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye mojawapo ya vikao vya Bunge la Mwananchi, bustani ya Jeevanjee, Nairobi, kabla ya malumbano kuzuka. Muungano wa NASA umekuwa ukipigia debe Bunge la Mwananchi baada ya kususia uchaguzi wa Oktoba 26. Kaunti 8 zikiwemo Busia, Siaya, Kakamega, Vihiga, Kisumu, Homa Bay na Migori tayari ziliunga foleni ya kupitisha hoja hiyo. Hii ikiwa hesabu kufikia Ijumaa wiki iliyopita.
More than 10 counties have already passed the motion. And I think by the end of the day, there will be more than 13 or 14 in a space of 10 days.
Kwa siku nyingi Bunge la Mwananchi limekuwa vikao vya raia wa kawaida, lakini baadhi ya wabunge wa Jubilee wanashikilia hata NASA iwepo, hili halitabadilisha chochote.
The reason why I'm saying this is a hot air is that where is it anchored in law? If you look at the constitution, it doesn't provide for Bunge la Mwananchi. You call those informal things. When you look at the County Government Act, it doesn't provide. So where is it? It's just a waste of time. That's what I'm saying.
Upande wa NASA nao wanadai kuwa uamuzi wa mahakama ya juu hauwahusu ndewe wala sikio kwenye azma yao ya mchakato huu.
The message that we want to pass is that it does not matter the outcome at the Supreme Court, since we are not parties to the Supreme Court case. We are proceeding with a political solution to a political problem. We have seen what has happened today. It is unacceptable. Our democratic space as a country is shrinking. If people do not stand up and fight for our space, very soon you will be unable, even you, the media, to cover anything that the government does not want you to cover.
Mtazamo huu wanajubilii wakisema ni kifumba macho cha kisaikolojia kwa wafuasi wa NASA kuhimili kushindwa kwao debeni.
If they don't like this system where a presidential candidate does not get a soft landing or another seat, for example, stand as a senator or as an MP, let them propose in National Assembly. We're going to listen and we're going to debate. We are going to debate soberly and objectively, and maybe even provide for that in our constitution to say, if you don't get a presidential, if you don't win as a president, you can still be an MP. And when you are an MP, you can still lead your troops. For example, now Raila would have won maybe in Bondo as an MP or Kibra as an MP. And when it comes to parliament, he's going to lead the minority side. He's going to be very powerful. He's going to be very useful.
For us, we will proceed on our game plan, on the people's assemblies, on our demonstration, on our economic boycott, no matter what the Supreme Court does.
La Wakenya wa misimamo ya upinzani na serikali ni subra, NASA watachukua hatua gani? Naye Uhuru Kenyatta akiratibiwa kiapo cha afisi ya urais juma moja kutoka sasa. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, mwaka 2017 imekuwa ni baraka kwa kijana mmoja ambaye aliokolewa na baadhi ya watu ambao walikuwa wakisoma nao kutokana na mawasiliano tu ya kundi la WhatsApp. Mtazamaji, ni taarifa ambayo imekuwa akifuatilia Cecilia Wakesho, ambapo huyu kijana aliondolewa kutoka mitaani ambako amekuwa akirandaranda kwa miaka mingi.
When I saw him, first I didn't recognize him because of the way he was looking. But funny enough, he could remember me. And then he called me. So that's when I asked him, who are you? And then he told me, you can't remember me. I'm Hinga. So Looking at him, it really broke my heart, knowing that he was performing well in school. He went to a provincial school in high school.
Huo ndio uliokuwa mwanzo mwamko mpya kwa Patrick Hinga mwenye umri wa miaka 34 aliyeacha masomo yake akiwa kidato cha kwanza na kujitosa kwenye mihadarati. Maisha yakawa ni randaranda mitaani. Leo hii Hinga ni mwingi wa tabasamu. Kwa siku 8 amekuwa kwenye kituo hiki cha matibabu cha Chiromo akisafishwa sumu ya mihadarati iliyokuwa imekolea mwilini mwake. Yuko kwenye harakati za kuelekea katika kituo cha kurekebisha tabia. Faith Wanja aliyesoma na Hinga anasimulia jinsi kundi la WhatsApp lililohusisha wote waliokuwa darasa moja limechangia katika kuyabadili maisha ya mwenzao aliyegeukia kurandaranda baada ya kuaga dunia kwa nyanyake aliyekuwa mlezi wake.
I decided to do a story on him on Facebook. That is after one day I sat with him. I asked him whether he wants to change, whether he can be able to, he's willing to go to a rehab. So we opened a pay bill and we started raising money. Rehabs are very expensive to start with. They are very expensive, considering that the nurses are on strike. The public rehab in Mathare is not functioning. So we consulted a doctor, a psychiatrist, and he told us we can only admit here in Chiromo.
Takwimu za taasisi ya kitaifa dhidi ya mihadarati zinaonyesha kwamba takriban 1.2% ya Wakenya hutumia bangi ambayo hudhuru pakubwa afya yao.
Nilipoanzia hizo drugs sikuweza kuendelea na elimu, nika drop out of school, nikarudi mtaani na wale mabeste wangu, my classmates ambao walini introduce kwa hizo vitu, bado zikanizidia nguvu, zikanidhuru mwili yangu.
Daktari wa kituo hiki Sylvia Kemonto anasema kwamba idadi kubwa ya wanaopokea hapa huwa na madhara ya pombe na bangi.
He seems to be having what we call cannabis-induced psychosis in the background of polysubstance use. He improved well. I can say his progress has been quite good because not many patients recover within 8 days in terms of alleviating the psychotic symptoms.
Hinga anapoanza siku 90 za kurekebisha tabia, ni ombi la Faith na wenzake kuwa maisha yake yatarejea kama zamani na kujenga maisha yake. Kisa cha Patrick Hinga ni mojawapo tu ya visa vya maelfu ya waathiriwa ambao hupata ugumu kurekebisha tabia zao kutokana na dawa za kulevya. Lakini kwa Patrick ambaye amekuwa hapa kwa siku 8, safari ya kurekebisha tabia yake imeanza rasmi. Cecily Wakesho, KTN News.
This is KTN News.